Ukadiriaji wa Ayubu na Mungu na kwenye Biblia. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kulikuwa na mtu katika nchi ya Uzi ambaye aliitwa Ayubu, na huyo mtu alikuwa mtimilifu na mwaminifu, na ambaye alimcha Mungu na kuepuka maovu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Na ilikuwa hivyo wakati hizo siku zao za karamu ziliisha, Ayubu aliwatuma na kuwatakasa, na akaamka asubuhi mapema na kutoa sadaka za kuteketezwa kulingana na hesabu yao wote, kwa sababu Ayubu alisema, inaweza kuwa kwamba wana wangu wametenda dhambi na kumlaani Mungu mioyoni mwao. Hivyo ndivyo Ayubu alivyofanya kila siku. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8. Naye Yehova akasema kwa Shetani, Je, umemfikiria mtumishi wangu Ayubu kwamba hakuna hata mtu kama yeye duniani, mtu mtimilifu na mwaminifu ambaye anamcha Mungu na kuepuka maovu? Ni nini hoja kuu unayoiona kwenye vifungu hivi? Vifungu hivi vitatu vifupi vya maandiko vyote vinahusu Ayubu. Ingawaje ni vifupi, vinaelezea waziwazi alikuwa mtu wa aina gani. Kupitia kwa ufafanuzi wake kuhusu tabia ya kila siku ya Ayubu na mwenendo wake, vinaelezea kila mmoja kwamba badala ya kukosa msingi, ukadiriaji wa Mungu ya Ayubu ulikuwa na msingi wake na ulikuwa umekita mizizi. Vinatuambia kwamba iwapo ni utathmini wa binadamu kuhusu Ayubu, Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, au utathmini wa Mungu kuhusu yeye, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8, tathmini zote zinatokana na matendo ya Ayubu mbele ya Mungu na binadamu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Kwanza, hebu tukisome kifungu nambari 1. Kulikuwa na mtu katika nchi ya Uzi ambaye aliitwa Ayubu, na huyo mtu alikuwa mtimilifu na mwaminifu, na ambaye alimcha Mungu na kuepuka maovu. Ukadiriaji wa kwanza wa Ayubu kwenye Biblia, sentensi hii ndiyo utathmini wa mwandishi kuhusu Ayubu kiasili. Unawakilisha pia ukadiriaji wa binadamu kuhusu Ayubu, ambayo ni huyo mtu alikuwa mtimilifu na mwaminifu na ambaye alimcha Mungu na kuepuka maovu. Kisha hebu tuusome utathmini wa Mungu kuhusu Ayubu. Hakuna hata mtu kama yeye duniani, mtu mtimilifu na mwaminifu ambaye anamcha Mungu na kuepuka maovu. Kati ya tathmini hizi mbili, moja ilitoka kwa binadamu na nyingine ikatoka kwa Mungu. Ni ukadiriaji aina mbili ulio na maudhui moja. Inaweza kuonekana basi kwamba tabia na mwenendo wa Ayubu ulijulikana kwa binadamu na pia ulisifiwa na Mungu. Kwa maneno mengine, mwenendo wa Ayubu mbele ya binadamu na mwenendo wake mbele ya Mungu ulikuwa sawa. Aliweka tabia yake na motisha yake mbele ya Mungu siku zote, ili hivi viwili viweze kuangaliwa na Mungu, na yeye alikuwa mmoja aliyemcha Mungu na kujiepusha na maovu. Hivyo, katika macho ya Mungu, kati ya watu duniani ni Ayubu tu ambaye alikuwa mtimilifu na mnyofu, ndiye aliyemcha Mungu na kujiepusha na maovu. Maonyesho mahususi ya kumcha Mungu kwa Ayubu na kujiepusha na maovu katika maisha yake ya kila siku. Kisha, hebu tuangalie maonyesho mahususi ya kumcha Mungu kujiepusha na maovu kwa Ayubu. Juu ya vifungu hivi vinavyotangulia na kufuata, hebu pia tusome Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, ambayo ni mojawapo ya maonyesho mahususi ya kumcha Mungu na kujiepusha kwa maovu kwa Ayubu. Inahusu namna ambavyo alimcha Mungu na kujiepusha na maovu katika maisha yake ya kila siku. Muhimu zaidi, Hakufanya tu kile alichostahili kufanya kwa minajili ya kumcha Mungu na kujiepusha na maovu kwake, lakini pia mara kwa mara alitoa sadaka iliyoteketezwa mbele ya Mungu kwa niaba ya wanawake. Alikuwa na hofu kwamba walikuwa mara nyingi wametenda dhambi na kumlaani Mungu katika mioyo yao wakati wakiwa na karamu. Na uoga huu ulijionyesha vipi ndani ya Ayubu? Maandishi asilia yanatupa simulizi ifuatayo. Na ilikuwa hivyo, wakati hizo siku zao za karamu ziliisha, Ayubu aliwatuma na kuwatakasa, na akaamka asubuhi mapema na kutoa sadaka za kuteketezwa kulingana na hesabu yao wote. Mwenendo wa Ayubu unatuonyesha kwamba badala ya kuonyeshwa katika tabia yake ya nje, kumcha Mungu kwake kulitokea ndani ya moyo wake, na kwamba kumcha Mungu kwake kungepatikana katika kila kipengele cha maisha yake ya kila siku wakati wote, kwani hakujiepusha na maovu tu yeye mwenyewe, lakini pia alitoa sadaka zilizoteketezwa kwa niaba ya watoto wake wa kiume. Kwa maneno mengine, Ayubu hakuwa tu mwenye hofu ya kutenda dhambi dhidi ya Mungu na kumkataa Mungu katika moyo wake, lakini pia alikuwa na wasiwasi kwamba watoto wake wa kiume walitenda dhambi dhidi ya Mungu na kumkataa yeye katika mioyo yao. Kutokana na haya, ukweli unaweza kuonekana kwamba ukweli wa kumcha Mungu kwa Ayubu unapita uchunguzi na ni zaidi ya shaka ya binadamu yeyote. Je, alifanya hivi mara kwa mara au mara nyingi? Sentensi ya mwisho ya maandishi ni hivyo ndivyo Ayubu alivyofanya kila siku. Maana ya maneno haya ni kwamba Ayubu hakuenda na kuangalia watoto wake mara kwa mara au wakati alipenda kufanya hivyo, wala hakutubu kwa Mungu kupitia kwa maombi. Badala yake, aliwatuma mara kwa mara na kuwatakasa watoto wake wa kiume kutoa sadaka iliyoteketezwa kwa niaba yao. Hiyo kauli bila kusita hapa haimaanishi alifanya hivyo kwa siku moja au mbili au kwa muda mfupi tu. Inasema kwamba maonyesho ya kumcha Mungu kwa Ayubu hayakuwa ya muda na hayakusita kwa maarifa aliyokuwa nayo au kwa maneno aliyotamka. Badala yake, njia ya kumcha Mungu na kujiepusha na maovu iliongoza moyo wake, iliamuru tabia yake na ilikuwa ndani ya moyo wake mzizi wa uwepo wake. Kwamba alifanya hivyo bila kusita yaonyesha kwamba katika moyo wake mara nyingi alikuwa na hofu kwamba yeye mwenyewe angetenda dhambi dhidi ya Mungu, na alikuwa na wasiwasi pia kwamba watoto wake wa kiume na binti zake walitenda dhambi dhidi ya Mungu. Inawakilisha namna tu ambavyo uzito wa njia ambayo alimcha Mungu na kujiepusha na maovu ulibebwa ndani ya moyo wake. Alifanya hivyo bila kusita kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa na hofu na wasiwasi, wasiwasi kwamba alikuwa ametenda maovu na kutenda dhambi dhidi ya Mungu, na kwamba alikuwa amepotoka kutoka kwenye njia ya Mungu, na basi alikuwa hawezi kutosheleza Mungu. Wakati huo huo, alikuwa pia na wasiwasi kuhusu watoto wake wa kiume na binti zake, akiogopa kwamba walikuwa wamemkosea Mungu. Hivyo ndivyo ulivyokuwa mwenendo wa kawaida wa Ayubu katika maisha yake ya kila siku. Kwa hakika, ni mwenendo wa kawaida ambao unathibitisha kwamba kumcha Mungu na kujiepusha kwa maovu kwa Ayubu si maneno matupu tu, kwamba Ayubu aliishi kwa kudhihirisha kwa kweli ukweli kama huo. Hivyo ndivyo Ayubu alivyofanya kila siku. Maneno haya yanatuambia kuhusu matendo ya kila siku ya Ayubu mbele ya Mungu. Alipofanya hivi bila kusita, tabia yake na moyo wake vilifika mbele ya Mungu. Kwa maneno mengine, Mungu mara nyingi alipendezwa na moyo wake na tabia yake. Basi, ni katika hali gani na katika muktadha gani Ayubu alifanya hivi bila kusita? Baadhi ya watu wanasema kwamba ilikuwa ni kwa sababu Mungu alijitokeza kwa Ayubu mara kwa mara na ndiyo maana akatenda hivi.
Baadhi wanasema kwamba alifanya hivi bila kusita kwa sababu angejiepusha na maovu, na baadhi wanasema kwamba alifikiria kwamba utajiri wake ulikuwa haujaja kwa urahisi na alijua kwamba alikuwa amepewa na Mungu, na hivyo alikuwa na uoga mwingi wa kupoteza mali yake kutokana na kutenda dhambi dhidi ya au kumkosea Mungu. Je, yapo madai yoyote kati ya haya yaliyo kweli? Bila shaka la. Kwani kwa macho ya Mungu, kile Mungu amekubali na kupenda sana kuhusu Ayubu si tu kwamba alifanya hivi bila kusita, zaidi ya hapo, ilikuwa ni mwenendo wake mbele ya Mungu, binadamu na shetani alipokabidhiwa shetani na kujaribiwa.